Tubi live zaino kuteli.
Yesu anakupenda sana.
Yesu jukupai kweli.
Kwa majina yangu naitwa Apostle Kimata wa huduma ya Nuru ya Kristo
Kwa maina ga angemano Mtume wa huduma jaka Nuru ya Kristo DCI.
DCI. Tunapatikana pale Mbinga mjini,
Tupatikana pa Mbinga kumoshi,
Majengo, karibu na nyumba ya diwani.
Kumajengo karibu na nyumba ya diwani.
Ukifika pale unanikuta.
Naguikiti pala Gwesa kungole.
Mpenzi mtazamaji, unayetutazama hapa, hatupo redioni sasa, tumekuja live kwako, kwa sababu Yesu ametutuma tuje tutangaze habari njema.
Mpenzi wakundingale, wakutulingali sajeno pamba, ngase tubi ku radio sajeno, Tuikiti live kwako gwe hapa, kwa sababu Yesu ndiye kututuma Twika kutangaza habari jashape.
Najua wewe mwingine umekaa hapa,
Memanyiki kwege ndu twebi pamba,
yamkini unajiuliza maswali, wameleta nini hawa?
Tose kulilaluki maswali, Aletiki kibanya pa?
Tumeleta ujumbe wa mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Tuletiki pe ujumbe ka mwanaume jumo Akema Yesu Kristo.
Ukiliamini ile jina la Yesu, Bible inasema unakuwa kiumbe kipya, maisha yako yanabadilika.
Nakuliamini lina leheli, Biblia jipwaga ukuba kiumbe sinyai, Maisha yako yanaenda kubadilika.
Sikiliza nikwambie, Yesu anakupenda.
Jogona kianu kupwagila, Yesu jukupai kweli.
Yesu anakupenda.
Yesu jute kukupala.
Hata kama hujawahi kwenda kanisani, Yesu anakupenda.
Hata kama nanga sio kujenda kukanisa, Yesu jute kukupala.
Fundi mitambo, niongezee bass kidogo. Yesu anakupenda.
Yesu jute kukupala.
Mahali popote uliposimama, upako unakufikia.
Mahali pokapi pakujemiki, Makilika ka Mungu kaenda kukuiki.
Mahali popote unaponisikiliza, ikiwa uko nyumbani kwako, ikiwa uko dukani kwako, ikiwa uko chumbani kwako, upako unakufikia.
Mahali pokapi pakunyogona nakubi kunyumba jako, nakubi kuduka jako, nakubi kushumba jako, Makilika ka Mungu katenda kukuiki.
Na Yesu kwa sababu anakupenda, akamtuma Yesu Kristo, akamtuma mwanaye Apostle Kimata aje mpaka Utili akuletee hizi habari ili maisha yako yabadilike.
Kwa sababu Yesu ndiye kukupala, antumiki Yesu Kristo, antumiki mwana gwake Mtume Kimata kuika mpaka kuteli kuleta habari jeje Ili maisha yako yabadilika.
Na mimi nimekuja kwa neema ya Mungu, ninatangaza ya kwamba lazima ukombolewe, lazima ukombolewe.
Nene pani hikiti kwa neema jaka Mungu, nenda kutangaza kwamba lazima kukombolewa, Lazima kukombolewa.
Mpe Yesu makofi ya kinabii.
Pekea Yesu makofi kikinabii.
Haleluya!
Amen.
Wacha tutangulizi, lakini utangulizi huu tunasafisha kila nyumba, tunasafisha kila mikono, tunasafisha kila miguu iliyologwa na watu wa giza.
Lelo ni utangulizi, lakini utangulizi gwegone tusafisa kila nyumba, tusafisa kila maboko, tusafisa kila magolo Balogiti mago bandu balubi.
Kama ulikuwa ulali usingizi, hizi siku tatu unalala, Na aliyekuloga anakufa kwa jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu.
Kama nanga sikugosa lugono, masuba gatatu kusinda kugose. Najo jukulogiti kowa kunalika Yesu, Kuhalabana kunalika Yesu.
Bible inasema msiwache mwanamke mchawi akaishi tena.
Biblia jipwaga ndeka mbomba uhabi Kutama kabe.
Kila aliye mchawi wa uzazi wako, kila aliye mchawi wa uzao wako, kila aliye mchawi wa miguu yako, leo anaharibiwa kwa jina la Yesu.
Kila jojubi uhabi kizazi kila jojubi uhabi uzao kila jojubi uhabi ja magolu lelo ndijenda kuhalaba Inalika Yesu.
Mpenzi mtazamaji, hatujaja kuleta propaganda.
Mpenzi wakundingale, Ngase tuletiki propaganda.
Yesu amelipa gharama mpaka sisi kufika hapa.
Yesu julepiki gharama Mpaka twe kuika pamba.
Kuna gharama zimetumika kwa sababu yako wewe, kwa sababu Mungu wa mbinguni aliyeupenda ulimwengu akamtuma Yesu Kristo aje akuokoe wewe.
Ibi gharama itekutumika kwa sababu jakugwe hapa, kwa sababu Mungu juku mbinguni yojikupaye ulimwengu antuma Yesu Kristo ika kuguoko gwe hapa, Kupaye hata gwe hapa.
Anakupenda hata hivi leo. Ndio maana leo ameturuhusu watumishi wake tuje tulete habari njema, Na nimetangaza mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema, ni mwezi wa habari njema.
Na ndio maana jituruhusu watumishi bake tuika kuleta habari ja shapi. Na nende kutangaza mwezi wa sita mwezi wa habari ja shapi, Mwezi wa habari ja shapi.
Najua maisha yako yamebeba habari mbaya.
Manjiki maisha gako Watoto habari jilia, bandu bakupeke habari jilia Watu wasanga kuwezi kupapa.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba huwezi kuzaa. Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba biashara yako haiwezi kufanikiwa.
Bandu bakupeke habari jilia Biashara yako kuwezi kufanikiwa.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba huwezi kupata kazi.
Bandu bakupeke habari jilia Kuwezi kupata kazi.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba huwezi kuvuna.
Bandu bakupeke habari jilia Ngakuwezi kuusa.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba huwezi kulala usingizi.
Bandu bakupeke habari jilia Kwamba kuwezi kugosya lugono.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba huwezi kupata mimba.
Bandu bakupeke habari jilia Kwamba kuwezi kupata kitumbu.
Kuna watu wamekupa habari mbaya ya kwamba mapepo yatakuwa nyumbani kwako.
Bandu bakupeke habari jilia Kwamba mapepo kizikana kunyumba yako.
Lakini nimekuja kwa jina la Yesu kuleta habari njema ya kwamba lazima uzae mwaka huu, ya kwamba lazima uvune mwaka huu, ya kwamba lazima uvune mwaka huu, lazima upate kazi mwaka huu, lazima upate faida mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini nepanikili kunalika Yesu netiki habari jasa lazima kupapa lazima kuhusa mwaka lazima kuhusa mwaka kupata kazi lazima kupata faida mwaka huu Likolongo lika Yesu Kristo.
Wafalme wa Pili sura ile ya
Wafalme ba Pili Sura ya pili Mstari wa 19.
Na mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya pili Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Bible inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Biblia jipwaga bandu bukumoshi bumpwagila Elisha, lingaje tenda kukuhoba mahali pa musigongo pasapi kweli
angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo,
kama bwana tati bae mninga,
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
lakini masigaki ngasegafaa, Na ardhi jenze jipapa mapoza.
Mstari wa 20 akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Mstari wa 20 batenda kumpwage, letila sombo kinyai, nyegala mwinyu nkati jake.
Wakamletea mtu wa Mungu,
Andetela mundu joka Mungu,
akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
yaboka jojoenda mpaka kuchanzo samasi,
akatupa ile chumvi humo ndani,
yajegala mwinyu nkati jemola.
Akasema mtu wa Mungu, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji, hakutatoka huko tena
Yapwaga mundu joka Mungu, atati yapwagana, nagalamisi masi, ngachipiti kwenye kukabeti kuwa wala kuhala baki.
kufa wala kuzaa mapooza. Mstari wa 22, hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena.
Mstari wa 22. Kwa hiyo masige gala yatenda kulama hata lele, sawasawa nilineno laka Elisha lijapwaga.
Pigie Yesu. Watu hawa wa mjini,
Bandu babu kumushi,
tunawatoa watu wa mjini, tunaweka watu wa utili.
twaboa bandu bukumushi, Twabeka bandu bukuteli.
Hebu sema watu wa utili.
Watu wa utili.
Sema kwa sauti, kwa imani, watu wa utili.
Watu wa utili
Walimwambia Apostle Kimata,
walimwambia Apostle Kimata,
mahali pa mji huu
mahali pa mji huu ni pazuri, lakini
ni pazuri, lakini madhabahu za hapa zinazaa mapooza,
madhabahu za hapa zinazaa mapooza, zinazaa mapooza.
zinazaa mapooza, Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako mazuri.
Shangilie Yesu tena.
Hao walikuwa ni watu wa utili, kwa sababu mimi sio mwalimu wa dini, na sijaja kufundisha dini, na sijaja kukufundisha historia ya Biblia,
Hababa bya bandu bukuteli, kwa sababu natunga na mwalimu wa dini, na wala ngasengiti kufundisha dini, wala ngasengiti kufundisha historia ya Biblia,
wala sio mwalimu wa kipaimara.
wala ngana mwalimu jikipaimara.
Mimi nafundisha neno la Mungu
Neni fundisha neno lika Mungu ambalo silijangatia maisha yako.
ambalo litakusaidia maisha yako. Ndio maana watu wa dini zote wanahitaji kufika hapa ili Yesu awasaidie, ili watu wa dini zote, hata wachawi na wahitaji hapa, kwa sababu kuna mchawi namuona hapa, yuko nyumbani kwake, ameteseka na uchawi kwa muda mrefu sana.
Na ndio maana bandu ba dini yote hahitaji kuika pamba ili Yesu ajangatia, ili bandu ba dini yote, hata ahabi nahitaji pamba, sababu jubi numbona pamba, jubi kunyumba jake, yutesikini uhabi kwa muda gwingi kweli.
Sikiliza, baadaye kidogo nisema ya kwamba Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo haina ubaguzi, inahitaji watu wote.
Kwa sababu mbwagiti kwamba Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ngasejibini ubaguse, Ihitaji bandu boa.
Waislamu mnaruhusiwa, wachawi mnaruhusiwa, waganga mnaruhusiwa, wasio na dini mnaruhusiwa, wenye dini mnaruhusiwa.
Waislamu atukwaruhusu, mwahabi ndusiwa, waganga ndusiwa, mwangali na dini ndusiwa, wembi na dini ndusiwa.
Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, ili awafungue, ili awaponye, Ndio maana nimekuambia, hata mchawi anatamani kuokoka, anatamani kupona.
Yesu aika kwa ajili ya bandu boa, ili jwahogula, ili jwaponya. Na ndio maana ndekukupwaga, hata uhabi tamani kuokoka, tamani kulama.
Sasa kila akijaribu
Kwa hiyo kila julenga kulenga ngasejiwesa.
hawezi. Kuna watu hapa wakijaribu kupona hawawezi, wakijaribu kufanikiwa hawawezi.
Abibandu hapa elenga kulama ngasewesa, elenga kufanikiwa ngasewesa.
Nimekuja kwa jina la Yesu kuwasaidia kupona.
Nikiti kulinalika Yesu kunzangati kulama.
Nimekuja kwa jina la Yesu kuwasaidia kufunguliwa.
Nikiti kulinalika Yesu kunzangati kulama.
Lazima ufunguliwe katika jina kuu la Yesu.
Lazima tubogo kulina likolongo lika Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pegela Yesu makofi. Ndawa kutenda kulela.
Mwambie jirani yako, acha kulia, anza kuamini.
Kwagila jirani jwako. Koto kulela kwanza kuamini.
Mwambie jirani yako, acha kulia, anza kuamini.
Kwagila jirani gwako. Koto kulela anza kuamini.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Pegela Yesu makofi yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umefika.
Upako umefika.
Sema na mimi leo.
Na mimi leo ninaamini Yesu ananiponya.
ninaamini Yesu ananiponya. Unajua kupona ni kazi rahisi.
Kumanyishi kulama Kasi rahisi.
Kupona ni kazi rahisi.
Kulama kasi laishi.
Kufunguliwa ni kazi rahisi.
Kuhogo kasi laishi.
Hakuna kazi katika kupona.
Wala ngasijibikasi katika kulama.
Ndio maana nimesema anza kujiandaa kupona, anza kujiandaa kufunguliwa, anza kujiandaa kulala vizuri.
Na ndio maana mbwagiti anza kujiandaa kulama, anza kujiandaa kugogola, anza kujiandaa kugosela.
Kuna kijana namuona hapa, eti ilibidi kesho apate ajali ya pikipiki halafu afe.
Yubi kijana jubi pambane, eti kilabu jipata kujali jako, Halafu jua.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nikana kulinalika Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nikana kulinalika Yesu.
Hiyo mauti imechelewa.
Ale mauti itakuselegwa.
Hiyo mauti imechelewa.
Kifo kitakuselegwa.
Imepigwa kwa jina la Yesu.
Ilimingi kulinalika Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata sio mponyaji na hajawahi kuponya mtu, lakini Yesu aliyoko ndani yake, yeye ni mponyaji.
Kimata ngasejulamisa na wala ngasesi kundamisa lakini Yesu yojubinkati jake Yomi ndiyo julamisa.
Akisema umepona, anza kusimama mwenyewe na kuanza kutembea.
Najupwagiti kulamiki, kuanza kujemagwa mwete, Kuanza kujenda.
Akisema umepona, anza kuangalia tumbo lako.
Najupwagiti kulamiki, Kuanza kulinga lutumbu lwake.
Akisema unaenda kuzaa, nenda kashughulike kwenye kitanda chako.
Kama najupwagiti kujenda kukupapa, Jenda kwa kushughulika kitanda chako.
Akisema umepokea upako wa mtoto, kashughulike kitandani.
Najupwagiti kupako kwa mwana, Shughulika kitanda.
Yesu ameingia, upako umeingia.
Yesu jijingile, Upako kulinda kujingi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bado sijasikia shangwe za hasira.
Nakona ngasenyogu ni shangwe ya shila.
Nataka unaposhangilia mapepo yanaanza kuachia nyumba yako.
Mbale kushangile mapepo kaanza kukuleka kwa nyumba yako.
Narudia tena, wachawi waliokufunga hawajanisikia.
Ngelubuchika bete. Alhabiba kongili ngasenyogu.
Kama walikwambia utazaa, Yesu Kristo amefika hoteli.
Kama wewe kubwa jinga akupape, Yesu Kristo jukiti kuteli.
Nikisema tumbo lako limefunguliwa,
Eji pwaga shiku tupako kuogulewa, jenda kashughulika pikitanda, Upako kujingile.
nenda kashughulike kitandani, upako umeingia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, nikisema umepona, simama, anza kutembea, anza kutembea.
Kama nanga siwezi kujenda, mpaka kulamiki, jema kuanza kujenda, Anza kujenda.
Nikisema uvimbe umeyeyuka, nenda hospitali kapime, uvimbe umeyeyuka.
Mpaka uvimbe kuyeyuka, jenda kusibitali kapema, Mzimbi kubolile.
Nikisema HIV imekauka, nenda kanunue vipimo jioni hii, ukapime uone.
Mpaka HIV jile Jenda kalomba ipemo jioni Ukapema kulinga.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Nikisema leo unalala vizuri, nenda kitandani kalale ukorome leo.
Mpaka leo ujenda kukugoshe, Kagosila ukalinga leleno.
Tena utaota ndoto za Roho Mtakatifu.
Ukalota ndoto za Roho Mtakatifu.
Naona kuna watu leo wataota, wanaona mkutano, wanacheza sifa kwenye mkutano.
Nenda kulota ndoto.
Amenitendea,
Amenitendea,
amenitendea.
Amenitendea.
Nani huyu?
Emanueli amenitendea.
Mama ulioko hapa, ni kweli umelia sana.
Wanyongo kwa kubipamba, Kweli kule ikweli.
Yesu amesikia kilio chako, amekuja mpaka kwenu.
Yesu jujogu ni kililo sako, Juikiti mpaka kunyumba ji.
Sasa kazi iliyobaki ni ya wewe mwenyewe.
Kasi jejiigale Jakugo mwete.
Bible inasema chagueni hivi leo ni Mungu gani mtakayemtumikia.
Biblia jipwaga, uhagula hivi lele Mungu moja sikuntumikia.
Sikiliza nikwambie, yule mwanamke wa kutokwa na damu,
Jogona kiano kupwagila, hajo mbombo jopita mwai, mbombo jojolula mwai, joyonga luti kweli, joyonga luti kweli,
yule mwanamke wa kutokwa na damu alizunguka sana, alizunguka sana kama wewe ulivyoenda kwa waganga wengi, lakini wameishia kukuibia pesa,
kama gwepe kupita kwa ganga bingi, lakini aishibe kukujibi hela, Mpaka leo ngasekulamiki.
mpaka leo hujapona. Uponyaji wa hapa ni bure kabisa, Na mimi nimetangaza hapa unapona bure.
Uponyaji kwa pamba waka kabisa. Nepa ninangishi Pamba gulama bwaka.
Pesa yako ni imani yako.
Pesa hela ya kugwepa imani jako.
Kwa hiyo ukiwa na imani unapona kwa njia rahisi.
Kwa hiyo nakubini imani ugenda kulama kwendela laishi. Bakiti maneno ge hapa.
Wachawi wanakasirika,
Ahabi atenda kuyoma ngana,
waganga wanakasirika,
aganga atenda kuyoma ngana,
lakini nakutuma wewe unayenisikiliza hapa,
lakini nukutuma kwa kujongona kepamba, yenda kumpwagila nganga gwa,
nenda kamwambia yule mganga wako, mwambie unajua Apostle anakupenda sana wewe, anakupenda sana.
kumpwagila posa kujukupai kweli, Jukupai kweli.
Kwa hiyo usipate shida ya kukasirika, nenda tu kampokee Yesu.
Kwa hiyo kuipara tabu jukuyoma, Yenda vya kunzopa Yesu.
Yesu atakusaidia.
Yesu lazima nikujangatia.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama uko hapa na umelia sana na umeteseka sana, Yesu amenituma.
Kwa hiyo kama nakubipamba nugulei kweli nuguteseki kweli, Yesu jundai kunduma.
Yesu amenituma nikufungue.
Yesu jundai kunduma nugogula.
Yesu amenituma nikukomboe.
Yesu ndai kunduma nukukombola.
Yesu amenipaka mafuta nifanye ukombozi kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako.
Yesu jumbaki mauta nihenga ukombozi nyumba jako, nyumba jako.
Bible inasema watu wa mjini walimwendea Elisha wakasema, we jamaa, nyumbani kwetu si hatulali, hatulali.
Biblia jipwaga bandu bukumosi kumpwaza Elisha nukumpwagi wa jamaa kunyumba jilo ngaze tukosela abo mtumishi wa Mungu nepani andaye kuneka kila mundu bamba jibili jambo lako yuitaje Yesu anzangatia na lele lokuamini ujenda kujopa upako nago upako wakujopa ujenda kunyumba jako na lele kujenda kunyumba jako ujingi kupako kujenda kutama pikitendo kutama kupako kujenda kugone pikitanda kugone kupako kujenda kugose gose kupako katika lina likolongo lika Yesu.
Wakasema, we mtumishi wa Mungu, nimeachika. Kila mtu hapa ana jambo lake, anahitaji Yesu amsaidie. Na leo unapoamini unapokea upako, na huu upako utakaopokea unaenda nao nyumbani kwako. Na leo unapoingia nyumbani kwako unaingia kwa upako. Leo unapokaa kwenye kiti cha kwenu unakaa kwa upako. Leo unapolala kitandani unalala kwa upako. Leo unaposinzia unasinzia kwa upako. Katika jina la Yesu natangaza, pokea upako.
Tangaza kujopa upako, jopa upako, jopa upako lina likolongo lika Yesu.
Nasema pokea upako. Nasema pokea upako kwa jina la Yesu. Mikono yako, alafu nifuatishe maneno haya. Naomba hiyo maiki ishuke pale chini. Wewe usishuke. Wewe usishuke. Wewe usishuke. Utafuatisha maneno haya yanayotamka na neema ya Mungu inaingia ndani yako, unakuwa mtoto wa Mungu sasa hivi. Na Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa hiyo sasa hivi nakubadilishia utambulisho wako kutoka kwenye utambulisho wa mauti unapokea utambulisho wa uzima. Funika macho yako kwa uaminifu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neema yako.
Kwa neema yako siku ya leo
Siku ya leo ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu.
ninatubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu.
Siku ya leo ninakataa dhambi, ninakataa dhambi.
Siku ya leo nakataa dhambi.
E Bwana Yesu, kuanzia leo ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha
Futa jina langu Yesu kwenye kitabu cha mizimu, kwenye kitabu cha mateso, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha furaha. Na kuanzia leo ninaamini moyoni mwangu na ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote na uchawi wake wote na uganga wake wote. Kuanzia leo ninatangaza mbinguni, natangaza duniani, natangaza na kuzimu ya kwamba mimi hapa nimeokoka, nimeokoka. E Bwana Yesu, kaa na mimi, nisaidie kuanzia leo, nisaidie hata leo hapa, nisaidie kwa jina la Yesu, amen. Wacha nikuombe. Baba, kwa jina la Yesu, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako. Natangaza na kutamka kuanzia sasa kwa mamlaka ya ufalme wa mbinguni, kila mtu aliyesimama hapa amepokea neema ya wokovu kwa jina kuu la Yesu. Tunapoanza kuomba wakati huu, na yeye akapokea uponyaji, na yeye akapokea neema, na mtambulisha rasmi mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, mtu mmoja aseme amen. Pigie Yesu makofi.
Achia maisha, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako, achia, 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 achia,
Achia.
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 Haya, malaika wa Mungu, malaika wa Mungu, malaika wa Mungu, anza kupita kwenye viwanja hivi, anza kupita.
Omba, omba kuachie.
Huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari, huyu tayari.
Achia maisha yako.
Na yule anaanza kufunguliwa.
Wewe pepo, achia majengo, chawi, achia majengo, achia majengo, achia achia, achia uzao, achia, achia kizazi, achia, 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 kwa jina la Yesu, achia, achia maisha yako, achia, achia kwa jina la Yesu.
Mwambie achia maisha yako, achia ukoo wako, achia familia yako, achia maisha yako, achia mbingu, achia, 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 tayari, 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 achia, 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 tayari, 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 tayari. Wengine inatokea kule, wengine inatokea kule, maisha yako yanafunguliwa. Achia, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia, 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 achia.
Kile ulichoshika, hatima yako, hatima yako, achia, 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 achia. Endelea kuomba, achia, achia, achia yangu,